Tuelekee Meru ambapo wenyeji wa eneo la Mikinduri kaunti ya Meru wamesusia kwenda hospitali pindi wanapokuwa wagonjwa na badala yake kuhudhuria kanisa moja lijulikanalo kama Power of God wanalosema lina uwezo wa kuwaponya. Kwa mujibu wa waumini wa kanisa hilo, wanasema kwamba mchungaji wao ana uwezo wa kutibu maradhi mbalimbali kupitia njia ya maombi, ndiposa wakakariri kwamba hawaoni haja ya wao kwenda kutafuta matibabu pahala pengine.
Ni maombi katika kanisa la Power of God eneo la Mikinduri, kaunti ya Meru. Hii imekuwa njia mbadala kwa wakazi hawa wa kaunti ya Meru ambao hawafiki katika hospitali wakiugua, bali hukimbilia kanisa hili kupokea ibada maalum. Kulingana na wafuasi hao, wanadai kuwa mchungaji Justus Gikundi ana uwezo wa kuponya magonjwa kama vile kifafa na hata ukimwi.
Hapa kuna watoto waliletwa wakiwa na ugonjwa wa kuanguka, na tangu waombewe mpaka wale wanjaanguka tena.
Baadhi yao walitoa sababu za wao kupata maombi hayo.
Mimi naona akiponyesha watu wa kibaba, watu wa ugonjwa wa miguu, hiyo naona anapeleka mzuri. Kwa hiyo hiyo pasta tunaomba Mungu akae hapa, maanake anamponya watu wengi.
Siku moja nikakutana na pasta mmoja akanielezea kuna pasta hapa, nikakuja nikaombewa, alafu akaniambia atanipatia kama kliniki ya maombi, nitakuwa nikikuja Jumanne, Alhamisi na Sunday. Nimekuja at least wiki 2 hivi na sasa naona mambo yanaendelea kubadilika.
Na je, mchungaji wa kanisa ana kauli gani kuhusiana na suala hili?
Yesu hakuna ugonjwa hawezi akaondoa ndani ya mtu, na hakuna maradhi ambayo imemshinda Yesu. Lakini watu kwa ajili ya kudanganyika na wahubiri wa uongo, wanadanganyika na mambo ya magic, ndio wanakimbia kule na kule, wakienda hawapati, hawaondolewi shinda, mbali wanapata shinda. Lakini kwa Yesu Kristo na kwa hii kanisa letu, mtu akiingia hapa hata akiwa na ugonjwa gani, anaondoka bila ugonjwa na anaanza kushangilia maisha.
Kinachotuacha maswali ambayo hajapata majibu ni jinsi gani imani inaweza kuwa na mvuto mkubwa na hata kuwafumba macho waumini hawa. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Bila shaka ukiahidiwa uponyaji wa bure itakuwa vigumu kukataa.